Na dharura hiyo tukiichukulia dharura, tusije tukafikiria kuna dharura ya kuzini. Dharura ya kuzini haipo. Una dharura, umeshikwa na matamanio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema watu wafunge, kasema watu wafunge wanaposhikwa na matamanio, eh. Alaikum biswaim, juu yenu kufanya nini? Kufunga. Juu yenu ni kufunga. Sasa ikiwa kama hawakufunga wakataka njia nyingine, ndo pale sasa ina maana dharura hiyo itakuwa haieleweki. Ikawa mtu akasema najisaidia tu mpaka niolewe, najisaidia mpaka nioe. Hakuna kujisaidia, nitafanya nini? Na nakula na shiba, na mie mjane nakula nkishiba, lazima nipate jambo ni starehe na miroho yangu. Wewe utakuwa umeistarehesha roho yako, lakini hukustarehesha, hukuweza kustarehesha imani yako kama inavyotaka ustarehe. Lazima mtu aangalie mambo huku na huku, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, si kwa kuzivalisha nguo tu. Kuhifadhi tupu ina maana lazima uwe na mwenzio, sio kwamba hii tupu inahifadhiwa inawekwa kwenye friza. Lazima uwe na mwenzio, isiwe kama kitoweo ukafikiria labda inawekwa kwenye friza au ikiwekwa chumbani basi, au kwa kuwa nimeivalia jinzi kama mwanamume, maana wanawake sasa hivi wanavaa majinzi, akaona mimi nishalivalia jinzi hili basi kwamba nimevaa jinzi nimeuhifadhi utupu wangu. Hapana, lazima kuhifadhi utupu kumewekewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim. Hapo ndo kuhifadhi utupu, isipokuwa kwa wake zao, na kwa mwanamke isipokuwa kwa mumewe, au ma malakat aimanuhum, au wale ambayo wamemiliki kwa mikono yao ya kiume. Enzi hizo, si sasa. Enzi hizo kulikuwa kuna ziada, sasa hivi hakuna ziada, mwisho wake wanne kabisa. Leo unamsikia mtu shekhe ana wake saba, sijui kapata wapi, mwingine hata si shekhe. Mwanamke mmoja siku hizi unakuja kusikia ana wanaume wawili, mmoja yuko Dar es Salaam, mmoja yuko Zanzibar. Kadanganya, ana vyeti viwili vya ndoa. Yashatokezea haya. Mtu ana waume wawili, mume mmoja yuko Zanzibar, mume mmoja yuko Dar es Salaam. Haya mambo yanafanywa.